Na wa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kikao halali cha kikatiba. Jeshi la polisi tangu saa 12 asubuhi limetanda kwenye ukumbi wa Msimbazi, haturuhusiwi kukutana. Sababu wanakuwa na jeuri tu. Wamewasiliana na katibu mwenezi na mahusiano ya umma ndugu Edward Simbeye, OCD wa Ilala, anasema ni amri kutoka juu. Wameamrishwa kutoka juu, hakuna kufanya kikao cha kikatiba. Sababu hawatoi sababu. Wameenda wamepiga mkwara Msimbazi Center, wamewaambia hawaruhusiwi kutoa sisi kujumuika pale kama wanajitakia usalama wao. Binafsi nimechukua jukumu la kuwasiliana na uongozi wa Msimbazi Center, nimeenda mwenyewe, wakanakisha hawaruhusiwi kuturuhusu tukutane pale, na nilikuwa na katibu mkuu. Nimewasiliana na RPC wa Ilala, anaitwa Kamanda Debora, hapokei simu. Nimemtumia na ujumbe hajibu, na jina nimemwandikia hajajibu. Nimewasiliana na RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, hapokei simu, hajibu simu, na simu zangu wanazo. Nimewasiliana na IGP, hapokei simu, nimemtumia message na hajibu, na simu zangu wanazo. Nimewasiliana na waziri wa mambo ya ndani ndugu Simbachawene, amepokea simu na tumezungumza na yeye mwenyewe anashangaa kwamba jambo hili linafanyika. Nikamwambia waambie jeshi lako la polisi, wewe ndio mwenye dhamana ya kusimamia jeshi la polisi, waziri mwenye dhamana. Akaniambia atafanya hivyo. Tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote. Tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi. Na kwa mujibu wa sheria, kama mnataka kujumuika, hata kama ingekuwa ni mkutano wa hadhara, OCD akizuia, mamlaka ya rufani waziri wa mambo ya ndani. Na wala sio hii haikuwa ni kibali, hii ni taarifa tu, tukamwambia kulikoni, mambo gani yanayofanyika hapa. Akaniambia haya, naye anashangaa. Sasa chukua hatua. Mpaka sasa hivi nimeongea na waziri Simbachawene, hakuna hatua ambayo tumejibiwa mpaka sasa hivi. Sasa hizi ni saa ngapi? Ni saa 6 mchana kasoro. Nchi inaongozwaje? Mnakumbuka Mheshimiwa Rais ndugu Samia alivyokuwa anaongea na kituo cha habari cha BBC, alitamka bayana, licha kwamba tuna haki hizi kikatiba, lakini kwa sababu nchi inaendeshwa kibabe kibabe tu, kila mtu ana masharubu, mtoto masharubu, mama masharubu, baba masharubu, kama kambale mamba, kila mtu masharubu. Lakini naye akasema kwa sasa hivi vikao vya ndani havizuiliwi. Ndio kauli ya rais, kauli ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amri jeshi mkuu, kwamba vikao vya ndani vya vyama vya siasa havizuiliwi. Leo hii jeshi la polisi linazuia vikao vya ndani vya chama cha siasa. Niulize leo hii, rais wa nchi hii ni nani? Amri jeshi mkuu ni nani wa nchi hii? Yaani amri jeshi mkuu hajaona anahujumiwa tu. Kila siku anatoa kauli. Na juzi tena mara watu wanalimbikizwa kesi, hakuna zinazofanywa, watu wengine hawajui. Ameongea zaidi ya mara tatu. Juzi anakutana tena jeshi la polisi, anasema mara ya tatu, jamani, futeni hizi kesi. Hawamsikilizi rais. Kama hawamsikilizi rais, nchi inaenda wapi? Inaenda kwenye ana, yani hatutaelewana hapa. Najenga chuki tu. Tumeona hata mauaji yaliyotokea juzi hapa ya dhidi ya jeshi la polisi. Unaona chuki iliyo, angalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanashabikia kwamba wamechoka. Sisi tuliona ni swala la utu hivi. Wewe unataka kuniambia wale ndugu zake Hamza waliona anapigwa risasi Hamza nao wana raha, wanajenga chuki tu. Sasa serikali inaongozwa na nani? Serikali ambayo haina mwelekeo. Serikali kila mtu ni mbabe, kila mtu anaweza akafanya maamuzi, hakuna utawala wa sheria, hakuna utawala bora, hakuna haki za binadamu, hakuna utawala wa kidemokrasia ndani ya nchi yetu. Hatutakubali kamwe, asalani. Nawaambieni hatutakubali. Hata kama watatuua sote sisi tulioko, vijana wa Kitanzania wa leo hawatakubali. Angalia yanatokea Afghanistan. Kitu gani kinatokea Afghanistan leo hii? Afghanistan kinatokea nini leo hii? Marekani wameenda na ubabe wao pale miaka 20, lakini wamewashinda Taliban. Kwa sababu ya chuki. Dunia leo huwezi kuendesha kwa chuki, huwezi, you cannot. Hakuna mahali popote vita vinashinda. Silaha kuu ya kuendesha dunia leo ni meza ya mazungumzo. Juzi Jumaa, juzi Alhamisi, Uwanja wa ndege wa Kabul, watu wamejitoa mhanga pale, chuki. Wamekufa watu zaidi ya 110, 150 wamejeruhiwa. Hali ni mbaya sana. Roho za binadamu zimeondoka, damu imemwagika. Na Wamarekani wamekufa wangapi? 13 pale. Lakini wote ni binadamu. Na ubabe wote wa kivita. Yaani Watanzania kama hawajitambui, niwaambie waangalie Wamarekani na nguvu zote za silaha walizonazo, wamewashinda Taliban tu 20,000. Sasa hatutaki twende huko. Ndio maana tunasema let us think big. Unajua hata maandiko matakatifu yanatuambia ukiona uovu unatendeka zuia. Tumejitahidi kuzuia. Kemea tumekemea. Sasa tumefikia hatua tuna hasira. Ukiniuliza mimi binafsi nina chuki kweli kweli. Nina hasira kweli kweli. Serious. Honestly, I swear upon God. Nina hasira kweli kweli. Hatuwezi tukaendelea na mambo haya ya ajabu ajabu haya. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Kama amri jeshi mkuu anaweza akatoa kauli isiyoheshimika. Hapana. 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 Afrika tunaenda wapi? Tanzania tunaenda wapi? Tanzania ya Mwalimu Nyerere, Tanzania ya kuitana ndugu iko wapi? Tumeona uhasama, unaona mataifa mengi duniani leo hii, unaona na nchi nyingine wanafunga balozi zao Tanzania hapa. Jana umemsikia waziri wa mambo ya nchi za nje wa Denmark. Denmark tumekaa nao hapa miaka 60. Danish. Royal Danish Embassy wanafunga 2024, wanaanza kufungasha virago. Yaani katika partner muhimu wa Afrika, na mimi imeniuma kweli. Yaani inaniuma, nimekosa usingizi kweli. Wa Denmark wanafunga ubalozi Tanzania. Wanazo balozi zaidi ya 10 na kitu Afrika. Yaani Afrika yote wamefunga Tanzania, wanafunga Tanzania pekee. Yaani viashiria vyote hivyo tu hatujaviona. Na jana wamefunga, wanafunga mbili tu. Afrika wanafunga Tanzania na kusini mwa bara la Amerika ya Kusini, Argentina. Yaani hatuvioni hivyo tu. Partner mzuri kama Denmark inauma. Kwani Tanzania naye anasema kuna watu wa madaraja mawili. Kama ninaamini walioko madarakani wameshindwa kutuongoza. Wameshindwa. And I'm very serious and honestly. Wameshindwa. Hawasikilizani, hawatuelewi wanatupeleka wapi, hawana mwelekeo, wameshindwa. Tumehubiri maridhiano, tumehubiri maridhiano, tumeomba tuje pamoja, na mpaka leo hii msimamo wetu, na ndio sababu hata ilani yetu tunasema tuwe na meza ya mazungumzo, tuwe na meza ya maridhiano, tuje pamoja, tuzungumze pamoja, tuelewane pamoja. Tanzania ni yetu sote, lakini wao kutufanya kwamba sisi ni wa daraja la pili wakati tuna haki zote za Tanzania, hilo tunawaambia hatutakubali katu katu, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa, never, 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 never. Mambo ya ovyo tu. Ovyo tu. Hapana. Yaani kila ofisi ya serikali sasa hivi, vyama vya siasa, taasisi za kidini, anajua Tanzania ni waumini wazuri sana, wana imani kubwa sana ya kidini, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara, wanafunzi, kila sekta, wafanyakazi wanachuki kweli kweli, hawajalipwa mishahara yao, hakuna nyongeza kwa zaidi ya miaka 8 iliyopita. Hali ya maisha ni ngumu kweli kweli leo hii, ni ngumu ya kutisha. Ufukara unazidi. Watu siku hizi wanakula chakula hata kina mafuta ya kupikia kwa sababu bei imekwenda juu sana. Lita moja ya mafuta ya petroli sasa hivi imefika 2427, zaidi ya nusu ya fedha hizo tozo za serikali. Hali imekuwa ni mbaya. Ufukara Tanzania unazidi kuongezeka. Mifukoni watu hawana fedha, wana hasira tu. Wasione wa Tanzania hivyo wana hasira na wanazidi kujenga chuki baada ya chuki. Ushaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii mtu anakufa, mkubwa anakufa huko, watu wanashabikia, wanashangilia. Hujue hizo chuki unaziondoaje? Baada ya Tanzania ambayo ilikuwa ni ya pamoja, watu wana hasira kweli. Ufukara unatisha Tanzania leo hii. Siku baada ya siku. Watu wanalia na miamala, wanalia na tozo. Badala ya kuja tujadiliane hayo tuyafanye namna gani, watu wana hasira kweli kweli. Hasira za kutisha. Sasa kwa sababu hayo yote yanazidi kupanuka, tukubali kwamba kwa nini sisi sasa, nahitimisha, tumeenda Msimbazi Center, Tunaweza tukafanya kwenye ofisi yetu, lakini tuko zaidi ya 30. Tunajua leo hii uviko 19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Tukakubaliana tusiende kupumuliana hapa ofisini, tuende Msimbazi, na tumelipa gharama zote ili tukae vizuri, tuzungumze vizuri, tujadiliane vizuri. Na tunajua msajili wa vyama vya siasa anataka kutembelea vyama vya siasa ili mambo yote hayo tuyajadili kwa pamoja. Swala la uviko sisi tunachukua tahadhari zote. Na unajua Tanzania leo hii wamechanjwa wangapi, ili tuhamasishe taifa la Tanzania. Kama kuchanja, mimi nimechanja, viongozi wakuu wa NCCR Mageuzi wamechanja, tumeonyesha mfano, mimi binafsi familia yangu imechanja, tumeonyesha mfano ili tuzungumze yale mambo ambayo ni chanya. Lakini wanatuzuia hata kuhamasisha jamii ya Tanzania ili wachanje uviko, wachanje dhidi ya uviko 19. Wanalao jambo, kuna ajenda ya siri hapa. Kuna ajenda ya siri hapa ambayo ni mbaya sana.
Unamwacha
Yaani unaacha mambo ya ovyo ovyo namna hii. Sisi tunahamasisha watu wachanje, mnatuzuia.
Gwajima.
Ala, mambo ya ajabu kweli kweli. Na ila kuchanja la uviko 19, napenda katika viongozi ambao nimewasaluti na nawaheshimu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Baba Askofu Thaddaeus Ruwa'ichi, ameagiza mapadri wake, agizo wala sio rai tena, ameagiza mapadri wake wote lazima kuchanja. Ameagiza, ametoa agizo. Na hii ni mamlaka. Hata tunaziona wapi mamlaka za nchi wenye kauli kama ya Askofu Ruwa'ichi? Kwa Askofu Ruwa'ichi tunampongeza na tunaomba na wengine wajitokeze hivyo kuokoa roho za Watanzania. Sasa sisi NCCR Mageuzi tulikuwa tumeamua na tumedhamiria kwa dhati kutoa elimu hiyo kwa vitendo, na tumeenda hadharani kufanya hivyo kwa vitendo, na hilo tunazuiliwa. Tulimwandikia hata rais barua tarehe 11 ya mwezi huu kumuonyesha namna gani ya kupambana na uviko 19 kwa nia njema, na hilo halitakiwi lifanywa kazi. Sasa amiri jeshi mkuu wa nchi hii ni nani? Sasa sisi NCCR Mageuzi, licha yote hayo, hali ya kiuchumi unaona inavyokuwa, hali ya kijamii inavyokuwa, chuki za kisiasa zinavyozidi kuongezeka. Yaani leo hii unaona hizo chuki, hilo tukio la juzi msiolione kwamba ni dogo sana, hapana. Tumekuwa tunaenda mahakamani dhidi ya kesi ya ndugu Freeman Mbowe. Unaona chuki, na tumemshauri rais na nitumie jukwaa hili, na leo kwa tunashauri mambo haya hayo. Haya mambo yote ya kina Freeman Mbowe ni madhila yaliyotokana na chuki za serikali ya awamu ya tano. Chuki za serikali ya awamu ya tano. Tukasema achane nayo kwa sababu ameshasema hataki mambo ya dhuluma, achane na hilo, ni la dhuluma pia. Mambo ya dhuluma, kwa sababu kila mtu ana chuki, hata mimi na chuki, madhila ya uchaguzi, watu wana chuki kweli kweli, watu wameuawa ndugu zao, damu imemwagika, tuna chuki. Na ila Freeman Mbowe waachane nalo, haliwajengei heshima yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Waachane nalo. Waliondoe huko mahakamani, wanajenga chuki tu, wanazidi nasikiliza, mimi nasikiliza sana vijana wa vijiweni huko, tunazungumza nao, wana hasira kweli kweli. Watu wanajenga hasira siku baada ya siku, siku baada ya siku. Na leo wamezidi, leo badala ya kuleta neema wamezidisha hasira ndani ya jamii ya Tanzania. Na wamezidisha hasira kweli kweli ndani ya NCCR Mageuzi. Kubwa sana ya kutisha. Rai yetu, kabla sijahitimisha, tumewaomba kwa sababu hili ni suala la kikatiba, ni swala la kisheria, ni swala la haki za msingi za kwetu. Tunaomba jumuiya za watu wenye kutakia mema Tanzania humu ndani tushirikiane pamoja. Tunahitaji jumuiya za kimataifa waangalie ukiukwaji mkubwa wa haki msingi na ufinywaji wa demokrasia unaoendelea Tanzania. Tupaze sauti zetu kwa pamoja. Lakini isitoshe, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilikuwa inakuja hapa kukagua vyama. Sasa tunampa taarifa nani, ndugu Mtungi, Jaji Mtungi, kwamba sisi tunafanya maandalizi ya agizo lake kwa mujibu wa sheria. Serikali yake hiyo hiyo, na yeye akiwa kama msajili atoe tamko lolote, wanahujumu zoezi hilo. Kwa hivyo akija NCCR akikuta mambo yako shagarabagara, ni yeye ameyapika na serikali yake. Ameyapika na serikali yake. Mambo ya ovyo tu haya, ya ajabu ajabu tu sana. Na tumemuomba ndugu Boniface Mwabukusi, mkuu wetu wa idara ya Katiba, Sheria na Haki za Binadamu, waanze mchakato wa kisheria wa kuona namna gani tutachukua hatua, hata ikiwezekana tuende mahakamani, ujinga huu usimamishwe kwa amri ya mahakama.
Sababu kama amiri jeshi mkuu anatoa kauli haisikilizwi, basi angalau tukaombe agizo la mahakama liweze likafanya kazi yake. Naomba ndugu Mwabukusi ashirikiane na wanasheria wengine waweze kuchukua hatua, kwa sababu tunaingia hasara kubwa sana. Licha ya hasara ya msongo wa mawazo, stress tunayoipata, hata fedha. Unajua hali ya uchumi ilivyo mbaya. Wewe utoe watu Kigoma, watoke Kigoma, watoke Mbeya, watoke Pemba, watoke Iringa, watoke karibu kila mahali sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati kuu ya chama imetumia zaidi ya milioni 10 na zaidi, alafu unakuja leo hii hapa unaambiwa eti mtu mmoja amejiamulia, amezuia. Kwa mtu mmoja au kikundi gani? Hawa wanaozuia haya mambo haya, hawa ndio wachochezi, ndio magaidi wa Tanzania na sio wakina Freeman Mbowe. Nasema kwa dhati na niko tayari kulieleza vizuri. Hawa wanaotuzuia sisi ndio magaidi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. This is too much. This is too much. Narudia. Hawa wanaozuia, hawa wanaeneza chuki, hawa wanaeneza vitendo ambavyo havivumiliki, ndio wanajaza fikra za chuki kwenye akili zetu, ndio wanaochochea vurugu hapa. Hawa ndio magaidi namba moja dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatutakubali. This is too much. This is too much. This is too much. Mimi mwenyekiti wa chama, nani asinijua? Nina dhamana ndani ya nchi hii. IGP nawasiliana na wewe hunijibu. RPC kanda maalum Dar es Salaam hujibu. RPC Ilala hujibu. Mnatumia ubabe tu kwa kodi za Watanzania, kwa kodi za Watanzania hao ambao ni fukara wako hoi bin tabani mnaotoza kwenye miamala, ndio wenyewe mtanue alafu hapana, hatuwezi kukubali hilo. Hilo hapana, haiwezekani. No. Nyie ndio mnaohujumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo wanasheria, tutachukua hatua za kisheria, hatutaishia hapa, na tutashirikiana na vyama vingine, tutashirikiana na wadau wengine, tutashirikiana na kila Mtanzania ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na tutashirikiana na dunia. Na wajitazame sana, waangalie bara la Afrika linavyosambaratika. Wapi pako salama Afrika hii? Wapi pako salama? Afrika Mashariki hatuko salama, Afrika ya Kati huko hatuko salama, Afrika ya Magharibi hatuko salama, Afrika ya Kaskazini huko hatuko salama. Sisi tunajitahidi tuhakikishe tu Tanzania ilikuwa ni sehemu ya mafanikio katika bara la Afrika. Ilikuwa ni kituo cha ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tanzania ya Mwalimu Nyerere ndio ilijulikana na ikawa ni sehemu kubwa ya kuleta chachu ya heshima ndani ya bara la Afrika. Na kila mahali unaenda Afrika, unaenda duniani, tunaitwa ndugu, ndugu, ndugu. Na kanuni kuu ya itikadi yetu ya utu, kanuni kuu ya utu wetu, kanuni kuu ya udugu wetu, mtendee mwenzako unavyotaka kutendewa naye. Na hii ni golden rule, ni kanuni ya dhahabu, mtendee mwenzako unavyotaka kutendewa naye. Sasa sisi tunayafanya haya alafu mnatuona kwamba sisi ni wajinga. Sisi tunaleta taifa pamoja. Rais, ndugu Rais, umetuahidi na ulituandikia. Sasa imefika wakati kabla ngoma ijalia sana, kabla kutokuaminiana hakujawa kukubwa sana, ile trust ikaondoka moja kwa moja, tusiaminiane, tukutane mapema iwezekanavyo, tuondoe matatizo haya. Tukutane mapema tuondoe matatizo haya. Wanao walio wasaidizi wako wengi wanakuhujumu kweli kweli, na hiyo wamekuhujumu hadharani kabisa. Kama ulitoa kauli juzi tu hapa kwamba tunaruhusiwa kufanya vikao, unaagiza wewe, alafu nani amri jeshi mkuu? Walioko chini yako wanakuhujumu wewe. Sasa nani amri jeshi mkuu? Rais, tunakutakia mema, tukae tuzungumze kabla hali haijawa tete. Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kwa msingi huo sisi hatukutaka damu imwagike leo, hatutaki kuambukizana corona, hatutaki kuvurugana zaidi. Stress, yani msongo wa mawazo ambao, hasira ambayo imeshatujaza siku ya leo, chuki walioijaza siku ya leo. Kikao chetu cha kamati kuu kimeahirishwa, hatukifanyi tena. Sawa, hatuwezi kufanya kikao cha kamati kuu kwenye mazingira. Tunaenda kufanyia wapi? Watu wako zaidi ya 30. Hatuwezi tukasimama tukakaa chini ya mti kamati kuu ya chama kufanya. Tumeahirisha kikao chetu cha kamati kuu, na msajili wa vyama vya siasa awe tayari kulipa gharama hizi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi walipe gharama hizi ambazo tumeingia kwa kutuvuruga vuruga tu, kwa watajua tu, tutajua tutaomba hizo nafuu namna gani kwenye mahakama na watu wengine, mpaka tuwe tena na